Tuko na mwanamuziki G Nako G Warawara. By the way, yeah, of course, umeshaturekebisha hapo kwamba ni mwanamuziki.
Uko sahihi. Yes.
Wa Komando ni ngoma ambayo naweza nikasema tumeenda viral nayo sana. Na mpaka mwenyewe ukadiriki kusema kwamba mara baada ya kuachia ile kitu umeanza muziki rasmi sasa.
Yeah.
Sijajua ulikuwa umemaanisha nini, utatuambia ulikuwa umemaanisha nini, lakini pia natamani kufahamu unahisi ulichelewa kukutana na uliofanana nao Komando?
Tulikuwa tushakutana. Kwa hiyo siku zote muda unakuwa una determine kila kitu. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Kwa hiyo muda umefika na tulikuwa tayari tushafanya kazi nyingine hapo nyuma, lakini ni kutokana na mwingiliano wa muda, right moment ni vitu ambavyo wakati una release project lazima unaviangalia.
Alright.
Kwa hiyo mpaka ambapo muda ulikuja kuwa sahihi ndo wimbo ukatoka, na wimbo umetoka umefanya vizuri.
Na tuwekane clear hapo, ulikuwa umemaanisha kitu gani hasa mara baada ya kusema sasa tumeanza muziki rasmi?
Tumeanza muziki rasmi kwa sababu nilikuwa najua hiyo ndo project yangu ya kubwa ya kwanza kufanya kutokea project zangu zote ambazo nilikuwa nazifanya. In terms of wimbo wenyewe, mtu ambaye nimefanya naye, lakini pia in terms of uwekezaji. Kwa hiyo pale ndo tulikuwa tumeanza sasa.
Alright.
Yes. Kwa hiyo mimi ndo nafikiri unaona ninavyoenda.
Na matunda tunayaona. Ndo ashaondoka hivyo.
Umeanza new generation.
Warawara ndo anaondoka hivyo.
A new generation, Gen Z.
Bana, umemzungumzia mtu ambaye umefanya naye, of course Diamond Platnumz. Kila mtu anafahamu umahiri ambao ameufanya yeye pia binafsi. Wewe ni mwanamuziki, obviously utakuwa na thoughts kuhusiana na hiki kwa sababu ni kwa ajili ya muziki wetu hapa Tanzania. Juzi kati zimetoka hizi categories za tuzo za Grammy za mwakani ambazo zinafanyika mwakani pia Februari. Na nimejaribu kufuatilia comments nyingi za Watanzania ambao ndo sisi kwa sisi tunazungumza, ni kama wengi wame comment in negative way, kwa maana kwamba sisi bado hatuja deserve kutokea kwenye hizo tuzo na vitu kama hivyo. Bigi ni mwanao kabisa pia karibu, na nitaka nipate thoughts kwa hizi comments ambazo Watanzania ambao ndo mashabiki wa muziki wetu wao wana comment hivyo wakiashiria kwamba sisi game yetu bado kupeleka mwakilishi kwenye tuzo kubwa kama za Grammy.
Wakiwa wanamaanisha kwamba sisi walikuwa tu wanamuziki wa namna gani tufike huko.
Ndo changamoto inaanzia hapo.
Watanzania wanatakiwa kwanza wenyewe wajikubali. Ujue watu kama wa Nigeria, Ghana, wanachotuzidi wao ni kwanza wao wanajipigia kwanza kelele wao, ujue hawapigii kelele Afrika kwanza, wanajipigia wao kelele alafu Afrika ndio inafuata. Umeelewa? Wanaanza kusema kwanza I'm a Nigerian. Umeelewa?
Yeah.
Yaani mimi ni Mnigeria kabla hawajasema mimi ni Mwafrika. Umeelewa? Kwa hiyo lazima Tanzania nasi tujipigie kelele kwa sababu hii ni swala la kishindani, yani swala la ushindani. Kwa hiyo msipojipambania ina maana kwenye ushindani mnakuwa nyinyi hampo. Umeelewa? Ushindani wote ni swala la kujipambania. Kwa hiyo kama kelele ambazo sasa hivi zinasikika, wanajua sasa hivi dunia imekuwa kijiji. Hao watu wa Grammy pia wenyewe Tanzania sasa hivi lazima pia wanaiangalia. Na kwa sababu pia Diamond mwaka jana I think alikuwa mmoja wa washiriki wa Grammy. Umeelewa? Kuna wimbo ambao alikuwa amefanyia featuring uliingia kwenye Grammy na yeye alikuwa, kwa hiyo wanajua kwamba kuna Tanzania. Kwa hiyo tuendelee kupiga makelele tu.
Ndio, makelele yatasaidia.
Makelele yanasaidia vibaya mno, sio kidogo.
Kweli.
Unakumbuka makelele yalisaidia, kuna mtu alinyang'anywaga tuzo akaletwa Bongo.
Si ndio?
Unakumbuka?
Kweli.
Kwa hiyo kelele zinasaidia, zipigwe kelele.
Bana, ni sala hip hop. Nataka tuongee kuhusiana na muziki wa hip hop kwa marefu sana. Ni rahisi sana kufanya kwa marefu, sio kwa ufupi tena.
Kwa marefu.
Kwa marefu na mapana yake.
Na ni rahisi sana kufanya kolabo ya G Nako na P Mawenge au G Nako na One The Incredible, lakini ni ngumu sana weusi kufanya kazi na Kikosi Kazi kwa pamoja mkakutana kwenye goma moja. With all due respect, ni kwa sababu gani? Kwa sababu mara kadhaa nimekuwa nikiona mna uwezo wa kufanya kazi ya mmoja mmoja. Mtu wa Kikosi Kazi anaweza akakupa collab wewe au akampa Lodize mkaua Kenya Mwezi, lakini inaonekana ni ngumu, kuna utata na haiwezi kutokea collab ya weusi na Kikosi Kazi.
Mimi sio msemaji wa weusi, lakini mnachokifahamu ni kwamba mpaka kazi ujue ya muziki inakuja kufanyika, especially collab, ikiwa collab inahusisha wasanii wakubwa kama hivyo, lazima kuwe kuna engagement.
Ila ni mwakilishi wa weusi.
Umeelewa? Haiwezi tu kuwa kwa sababu, yani kwa sababu labda wewe umesema au kwa sababu labda kuna mtu kasema, inabidi iwe wasanii wenyewe lazima kuwe kuna namna ambayo kuna engagement. Sio kwa sababu tu yani ili muziki uwe bora inabidi kuwe kuna engagement between the artists ili kitu kiweze kufanikiwa.
Kiwekali.
Yeah.
Kwa hakuna engagement ya Weusi na Kikosi Kazi.
Mostly collabo nyingi ambazo waga zinafeli ni zile collabo ambazo zinakuwa sio collabo za yani engagement ya moja kwa moja ya msanii na msanii. Ujue muziki ni feelings.
Sure.
Unapoenda kurekod, unajua una rekodi ili swala la una rekodi verse ya G Nako. Unaelewa? Kwa hiyo hata unavyorekodi, yani kuna namna ambayo unakuwa unatengeneza kitu chako ikiwa kuna mjumuisho wa vitu vingi kichwani mpaka kinakuja kutokea. Kwa lazima kuwa kuna engagement.
Kwa tuendelee kusema ya kwamba itachukua muda mrefu sana kuja kukutana na ngoma ya namna hiyo.
I don't know. Time will tell.
Wewe kwako unatamani itokee? Kwa upande wa Kikosi Kazi mmoja mmoja ambaye amepita hapa amesema kwamba haitokuja kutokea. Upande wa Weusi vipi?
I don't know. I don't know. Mimi siwezi kuzungumzia swala la muda. Sijui.
Mshikaji wako nani kwenye ile jopo?
Ambaye naongea naye ambaye pia nimefanya naye kazi ni Stereo. Yeah.
Wengine wote sio nao.
Tuna yani here and there, unaelewa? One Incredible yuko sasa hivi Arusha, tunakutana labda tunasalimiana nini na nini.
Sema kuna kitu najiuliza Rich, kama wana uwezo wa kukutana mmoja mmoja, why inakuwa ngumu kutengeneza sasa hiyo engagement ya kundi kama kundi?
Nyewe mnataka hiyo kitu itokee.
Yes, we wish.
Mnataka hiyo kitu itokee. Basi fanyeni itokee, make that engagement come together.
Tuandalie hilo goma. Lakini sasa shida
Yeah.
Make that engagement.
inabidi nyinyi mtoe hiyo moyoni kwa sababu unajua mgonjwa ili apone inabidi awe na imani.
Sasa kuitoa, yani kuitoa kama nyewe mnaitaka inabidi muitengeneze itokee.
Hata pia kuitoa tuitoe sisi na maana.
Wape collab kwa hiyo.
Matengenezo ndo ana njia hapa pia.
Tuitoe sisi ya.
Aya, kama mmeanza basi sawa, endeleeni.
Tuone kama itafanikiwa.
Nawatakia kila la heri.
Kuna outro moja uliifanya kwenye ngoma ya 26 Nyandu Toes, Dogo Amidu.
Yeah man.
At that time amefanya ngoma na Young Dar es Salaam, lakini pia kuna Busy Babylon Kabaisa mle ndani.
Yes.
Ile outro ilikuwaje kwaje hadi ukaifanya ile? Mlikuwa ni familia, mlikuwa mnafanya kazi pamoja au ilikuwa ni gang?
Ilikuwa ni mimi nilikuwa mwanangu nani Nyandu Tozi at that time, and then nafikiri collab wimbo uliofuata nilifanya mimi 26 number, unajua ule nilimba chorus na pia nilipiga verse mwanangu Nyandu pale, afu baadaye mwanangu kaja kuwa Baisa.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa washikaji. Mimi nilikuwa tayari wameshaingiza, nikawa natamani niingize verse, lakini nikasema basi kwa sababu nimekosa nafasi ya verse nitaingiza hata outro.
Goma linaitwa Nimekasirika, eh? Ehe. Sasa kwenye vikao vyangu mimi nilivyokaa walikuja wakaniambia eti wewe na wale wana inawezekana kama kwa namna moja ama nyingine mlizinguana, ukajichimbisha zako ukaenda zako Weusi, mkaenda na shughuli zako. Ndio maana inawezekana pia kwa kuna tagline ambayo kwenye vikao vyangu maofisa walisema nisiwataje.
Nani anasema hivyo? Hamna. No ways, no ways, no ways. Haikuwahi kuwa hivyo.
Kweli?
Nyandu mwanangu mpaka leo. Baisa pia mwanangu vile vile.
Hivi mimi Instagram yangu hujanifollow pale.
Emba Boshen pia mwanangu.
Kwenye Instagram yangu mimi haujanifollow pale.
Haijawahi. Sija. Mimi pale BOB pia nilikuwa na washikaji zangu wengine. Sababu BOB ilikuwa click kubwa.
Si ndio?
Kwa hiyo kulikuwa kuna washikaji zangu pia wengine pale. Lakini mimi sikuwahi kuwa nani? Sikuwahi kuwa BOB.
Basi mimi wanangu walifika mbali, walikuwa wananiambiaje? G Nako alikuwa amini kama BOB itakuja kushine, kwa alivyojichimbisha kina Baisa wakawa wanamwambia ile tulikwambia kwenye tag kwenye mangoma.
Sio kweli.
Bali wanayo.
Sio haikuwahi kuwa hivyo.
Sasa mbona hamjafollowiana nyinyi kwenye page zenu?
Kwa sababu
Yaani mimi nimepita kwa Baisa hajakufollow wewe, Nyando hajakufollow wewe, hujafollow yoyote BOB.
so issue mbona?
Ni issue.
Kwa nini?
Ah, masela tena kwa msifollowiane.
Mimi sija follow watu kibao.
Yaani mimi nipite kwenye page yako nikute hujamfollow Joh Makini, nitaelewa nini?
Mimi sija no, mimi sija Joh Makini kwa sababu ni mtu ambaye tuko yani tunakutana kila siku.
Weusi imekufa.
Mimi sija follow watu wengi tu kwenye page yangu na watu wengi mimi hawajanifollow na ni washikaji.
Si ndio?
So issue.
Kwa hiyo ieleweke kwamba wewe haujawahi kuwa na tofauti na BOB wala 26.
Hata kwanza kuna wimbo wa Lodize na Lodize na Mr Blue. Kuna wimbo ambao mimi natakiwa nifanye na Mr Blue. Umeelewa? Yaani hamna issue bro. There is no issue man.
Si ndio? Ukikutana na mwisho Morali na Nyandu.
Juzi tu.
Juzi wapi Nyandu uko Marekani jamani G Nako?
Na nakwambia mimi sina mwezi nimekutana na Nyandu. Na tumepiga story vizuri kabisa.
Ukikutana nao story gani ambazo mnaziongea sana as a artist, as a family since way back zaidi ya miaka 19 kwenye ushikaji?
Yaani wewe kama unachotaka kujua ni kwamba sisi tuna matatizo, si hatuna.
Hapana, si hivyo kama umesema ni washikaji.
Hatuna.
Nataka nifahamu yani vitu gani
No, tunaongea kwa sababu sasa hivi tumekuwa kama familia. Yaani mimi na familia, yeye na familia.
Na tumekuwa kama familia. Kwa hiyo tunakutana tunaongea vitu vingi, family vipi, oh watoto vipi, vipi, biashara nini, yani hivyo easy.
Si ndio?
Sio watu wazima tunaongea vitu vingine.
Kinamba namba.
Unaelewa?
Kina Malamba amenikumbusha Disemba.
Si ndio?
Why ilitokea Disemba na imetoka kabla ya Disemba?
Nilikuwa naandaa.
All right.
Nilikuwa naandaa kwa sababu ule wimbo ungetoka Disemba ungekuwa kama vile nimewahi, yani nimechelewa. Umeelewa? Huwezi kutoa wimbo ukaenda ukafanya vizuri katika muda huo huo, muda mwingine. Kwa hiyo lazima ucheze karata zako vizuri.
All right. Na Clay, hivi ndio Clay Clay.
Clay.
Clay. All right.
Unajua wanamuita CK.
Ah, okay.
Kwa hiyo ni Clay.
All right. Tumefanya naye December. How was it?
Haikuwa ngumu sana kwa sababu nishakutana naye, tushakutana Arusha kwenye event and then tukafanya wimbo mwingine huo hujatoka, ni wimbo wa DJ mmoja anaitwa Chipi. And then kwa sababu tulikuwa tayari tushakutana, ilikuwa rahisi tukakutana kwenye another event ambayo ilikuwa inafanyika Kahama. Kwa hiyo tuka link up and then kazi ikafanyika.
All right.
Yeah.
Wao wana utofauti gani na wasanii wetu wa kike wa huku?
Wako very quick kwenye kutengeneza muziki. Hawana maswali mengi kwenye swala la ubunifu. Hawajiulizi sana. Alafu wanaandika pia wenyewe. Ile kama yule dada anaandika mwenyewe mistari yake.
All right, okay.
Yes.
Mbaya sana. Sasa mimi nataka tuitetee hip hop kakangu. Mimi kusema za kweli sijakusikia ukichana muda mrefu sana.
Sio kweli.
Way, way back.
Sio kweli.
Nakwambia.
Alafu mimi kama nataka kujibisha michano leo, mimi siko kwa ajili ya michano. Leo nimekuja na mwanangu hapa anaitwa Clint.
Na kidogo.
Sawa. Leo niko na sikiliza.
Dakika moja G Nako.
Leo niko na unamwona huyu hapa?
BTC unaisikia G Nako Kankara. Vaa headphone kwanza.
Hiyo pesa nishaisahau. Unamwona huyu hapa huyu? Huyu hapa anapiga michano vipi?
Mwanzishie basi.
Bana,
Anapiga wewe huyu hapa ashughulike na nyie.
Mwanzishie.
dakika moja tu.
Wewe shika. Mimi sasa hivi je, sikiza.
Yeah.
Vaa headphone kwanza, vaa headphone kwanza.
Mimi sasa hivi niko humu.
Sawa.
Kwa hayo maswala utaki kabisa.
Yaani haya maswala ngoja nikwambie.
Kwenye microphone kidogo G Nako.
Ngoja nikwambie mimi.
Yeah.
Nikwambie kitu. Mimi yani nikitaka kuja kuchana inabidi nije nikawa nimejiandaa. Sitaki kuzalilika kwenye kipaza.
Bana. Kwa hiyo hivi wewe hapa.
Nikija nimejiandaa hapo kwenye hizo nakuwekea chorus sasa hivi nakuwekea nini? Yani my mind imeshift.
Yeah.
Umeelewa? Yani my mind yani ile space ya kucreate imeshift.
Ipo kwenye piano sasa hivi.
Umeelewa? Kwa hiyo yani ukitaka nichane sasa yani nipange. So mimi nishakujaga hapa kwenye
Dakika 10 za maangamizi.
Dakika 10.
dakika 10 za maangamizi.
Yeah.
Na nafikiri ni ile ilikuwa ni bora sana ile. Katika dakika 10 za maangamizi ambazo zilikuwa bora, ilikuwa ya kwangu pia ipo.
Bora ya kwako pia ilikuwa eh.
Kwa tuandae dakika 10 za maangamizi nyingine.
Mtanitafuta.
Ili umbless msanii yeyote, either yupo kwenye A list, yupo B list, C list, ama msanii ambaye anataka kufanya kazi na G Nako kwenye chorus, ni kitu gani ambacho utazingatia kikubwa ili uweze kubless chorus yako?
Unataka kufanya nini na wimbo?
Kwa maana ya kwamba nikimaanisha kwamba wewe ni mmoja kati ya, kwa upande wangu ni favorite chorus killer of all the time.
Thank you.
Yeah.
Target ya wimbo una invest katika kwa kiasi gani unataka kuinvest, lakini vile vile wimbo lazima uwe mkali. And then sasa tunakuja kuangalia tunagawana royalties ama kuna hela itabidi pia utoe au nafanya hiki na unakuja kufanya cha kwangu. Kwa hiyo vitu vyote hivi tunaviangalia.
Darasa lako la kucheza unaendeleaje? Maana havikuwa vitu vyako kusema ukweli, na huwa anapata tabu sana.
Na mpambano ni mkali.
Napambana kukimbizana na hizi piano na nafikiri watu wanaona maendeleo si haba.
Si haba. Nipe list ya best rappers wako watano of all the time, haijalishi kizazi gani, kibongo bongo.
Kibongo bongo. Kutoa weusi sio? Maana nikisema weusi hapa itaonekana familia.
Itaonekana familia. Weusi tuache kidogo.
Okay. Jemo, Professor, Manafei, Hashim Dogo, bana nakuwa ngumu hapo hapo.
Hashim. Bado mmoja tu hapo.
Unajua unafanyaje? Cheese. Hapo naweza kusema mweke Maxi, mweke na Fresh Like, mweke na Clint. Sasa hapo
Ilibaki kidogo Clint asitokee.
Kwa upande wa Frank, yeah.
Kwa maana yake hiyo ya tano umewachukua wote watatu.
Yaani unajua pagumu. Yaani pagumu sana.
Inakuwa namba 1 hiyo hapa, yeah.
Yaani sio kazi ndogo kuchagua.
Yeah.
Da, sema hii utajaga list hii itakuwa balaa kwa baadaye.
Noma sana.
Kwa hiyo jina lako hajamuona Young Lunya au sio?
Yeah. Hujamwona Frank Kubanda pale? FQ. Noma.
Unajua yani kwa hiyo
Kuna dream collab yako ambayo unaitamani kibongo bongo na haijafanyika bado?
ya kwangu mimi hapa kibongo bongo, hapana, ambazo nilikuwa nazitamani zifanyike za kwangu ziko kabatini, kwa hiyo zitatoka.
Ushakamilisha mchongo.